Endelea. Endelea ulichokuwa unakifanya. Tatu, nakwambia uendelee ulichokuwa unakifanya, na hicho ulichokuwa umekificha hapo, chukua kung'utie, umalize, roho yako ifurahi. Unaweza kuniambia ulikuwa unatia nini kwenye chakula cha mwanangu?
Nimeangalia humu nimeona chumvi hamna.
Eh?
Kwa nikawa najaribu kuweka.
We mtoto mnafiki mkubwa we. Niko naona chumvi haijatosha nini? Wewe chumvi haijatosha umepika wewe kichakula? Eh? Mapenzi yao ya kumjazia michumvi huyo Pasali yameanza lini? Mwanangu nataka avimbe mashavu, si ndio? Alafu unajifanya niweka chumvi. Wewe mnafiki, hujaweka hata chumvi humo. Kamfokoloko foko fokoloko foko fao umejaza. Tatu, niambie umeweka nini kabla sijanyanyua kwato zangu kuja hapo, nitakuharibu Tatu, nitakuua.
Mama, mimi Pasali ni mume wangu. Kwa hiyo nikiona kitu hakipo sawa lazima nikiweke sawa ili asije akajisikia vibaya.
Ha. Unahakikisha anakula chakula kilichokuwa kizuri. Hivi kama kweli una mapenzi na Pasi, eh? Usingeingia jikoni. Mwanamke jiko, mwanamke kujiamini. Wewe hujiamini kwa sababu jiko lenyewe kituo cha polisi. Ndio maana mwenzako kapika kaeka hapa, wewe unakuja unachukua matakataka yako, mafokoloko fokolo yako, makorongonya yako, unamjazia mwanangu. Wewe muongo, hujaweka chumvi, mimi nitakuamini vipi? Unamtakia nini mwanangu? Unataka kumuua eh? Unataka kumpa kilema eh? Unataka kumfanyaje? We mwanamke wewe. Mwanamke, hayo unayoyafanya hayo, kizazi chako kitakuja kukurudia nakwambia. Na ushukuru wewe kwa ajili ya mama yako. Bila mama yako mimi kumpa uhakika kusema wewe unakuja kuolewa na mwanangu, walai ningekuwa nitashakufukuza. Sasa hebu niambie, hali hiyo mama yake nipo, unamtilia matakataka. Je, nikikupa kichogo utamfanyaje mwanangu? Si utamla mnyama wewe? Oho. Yaani ndugu yangu, kwa maana hiyo nimeruka matope, nimeenda kukanyaga mavi, mavi yenyewe wewe. Sasa kwa taarifa yako, hapa umeula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Toka. Toka shetani wewe, utakalia migunia ya misumari. Takukaba, na tuone utapita wapi. Nimekwambia pita. Tuone utapita. Utapita wapi? Wewe pita hapa hapa. Tena pita haraka kabla sijapiga hatua kukufuata na kuua leo. Hivi unajua mtu anavyouma wewe? Sogea hapa. Mshenzi. Nakuvia. Toka. Balaa.
Kwa hiyo alipokufumania akasemaje?
Yaani mimi Chogo mwenyewe nashangaa. Kanifumania lakini hajaongea kitu chochote.
Alafu sasa hivi si kabadilika, sio kawaje, na kadi sio kata kawaida yake. Mwenyewe alivyonikuta kule tukaongea tukaondoka.
Kwa hiyo hajakupiga?
Hajanipiga. Wewe ndio umeniponza. Bora hata usingeniambia kuhusu lile tena.
Yaani Chogo mimi nakushangaga sana yani. Wewe kikishakukuta kitu unanisingizia mimi, wakati kwenye kufanya tunafanya wote mimi na wewe.
Mbona hata kunielewa.
Alafu sasa hivi unanilaumu nini sasa?
Sasa mtu aongee hafanyi chochote, asemi. Sasa sisi tunamuonaje? Bora hata angekuwa anaongea kama mwanzo.
Sasa tunafanyaje Chogo?
Mimi hata sijui anawaza kitu gani.
Basi tumuombe msamaha.
Una wazimu nini wewe? Mtu unaona aongei kabisa, hata kugusa yenyewe sasa hivi hakugusi wewe. Alafu unamwombaje msamaha? Au unamsemesha ajibu, unaanzaje? Muombe wewe.
Kwani mimi na yeye nani alofanya kosa kubwa sana?
Si wewe ndio umefanya kosa kubwa tena hapa hapa umetokea ndani. Mimi si bora kanikuta barabarani nachukua na nilitu. Ila tulikuwa tumekumbatiana.
Wauni, huu ni mwaka mbaya. Mbwa kamla paka kisa shombo la samaki. Tafute mtafute, tafute kuruka naye wauni, mtafute, tafute kuruka naye wauni.
Nenda basi kaombe msamaha, tunakufa.
Nenda wewe.
Nenda ingine na.
Asiyecheza mtie panga. Tafute mtafute, tafute kuruka naye wauni, mtafute, tafute kuruka naye wauni, mtafute, tafute Panga! Wauni, mtafute mtafuta. Wanangu wanapuliza. Wanapuliza, wauni wanapuliza. Wauni na panga, na panga. Wauni, kamate kamate. Tafuta kucheza naye.
Chimami, tunatoboa kweli.
Kwa staili hata tutoboi.
Mama.
Samani kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kwema kabisa.
Utawala mkuu.
Sasa nilikuwa nahitaji kufahamu kitu kimoja. Sijui utakuwa ni mwenyeji maeneo haya.
Sasa mimi hapa ndo nyumbani kabisa. Yaani hapa mimi ndo mzaliwa.
Aha. Sasa humu ndani ya hii fensi kulikuwa kuna msingi wa nyumba, lakini nimepita hapo hivi nakuta hakuna tena, sijui umebomolewa. Kwani kuna mtu mwingine ambaye anaendelea na ujenzi humu ndani?
Ile eneo hapa kachukua muhindi hapa. Juzi yenyewe kaja kapima pima hapa fresh. Hapa yeye nilikuwa naenda hivi, nikaangalia mazingira ya kibarua, sio unajua tena ulaji brother.
Ah. Kumbe muhindi amepachukua.
Na ulikuwa unataka nini? Mama mwenyewe unajua tena dalali nini kusaidia fundi. Kama unataka eneo, maeneo hapo mengi. Kuna kwa mzee Mchube hapo 10 kwa 10, 5 kwa 5, kwa brother ni wewe. Kama unahitaji.
Hapana, mi nihitaji tu kufahamu kama kuna mtu yeyote anaendelea na ujenzi humo ndani, ila nikushukuru tu, asante sana kaka.
Ah, fresh kwa.
Ina maana Muna amepauza kweli? Nah, sasa itakuwaje? Na kama amepauza hela ameweka wapi huyu mwanamke?
Msaliti amesalitiwa, mchezo wa moto naye kaungua.
Sawa, acha iende.
Bonyeza subscribe na uwashe kengele